Kama umefanya vitu ni rahisi kuvizungumza. Kama kuna kitu umetenda ni rahisi kuwa na kaushuhuda. Na mimi nikutake kijana, pale nyumbani kwa wazazi wako, uwe mtu unayeweza kuweka alama wakakuzungumza. Pale kanisani uwe kijana ambaye unaweza kufanya vitu wakakuzungumza. Amina. Lakini hapa section fanya vitu wakakuzungumza. Hata wewe ujitengenezee ushuhuda. Ukisimama mahali unaweza ukazungumza kwamba naliwahi kufanya hivi, naliwahi kufanya hivi, naliwahi kufanya hivi. Daudi alipata nafasi kwa mfalme, kwenye moyo wa mfalme kwa sababu ya ushuhuda. Niende mbele kidogo, muda wangu naona unaisha. Niende mbele kidogo. Kwenye ile misali tayari akaenda kwenye uwanja wa vita. Daudi akaenda tayari kwenye uwanja wa vita. Alipofika kule kwenye uwanja wa vita, wakaanza kurushiana maneno. Goliati akasema maneno, mmeniletea huyu kijana mdogo ameshika fimbo na manati, ni kama amekuja kupiga ndege tu wa kawaida. Akamdharau. Mfalme Sauli alimdharau, Goliati akamdharau, Daudi akasema maneno. Kila mtu alisema kwenye miungu yake. Sasa nayafurahia maneno ya Daudi. Hebu nisikilize vizuri hapo. Daudi akasema, wanijia kwa panga, kwa lungu, wanijia kwa fumo, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi yote ya Israeli uliowatukana. Mawazo yangu, kama ningekuwa mimi Goliati, ningesalenda pale pale, vita ingekuwa imeisha. Kwa sababu anayenijia ananijia kwa nini? Kwa kitu gani? Ana nini huyu kijana? Ana kitu gani huyu kijana? Lakini anaonyesha kijana ana Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Sasa mimi nashangaa, kama tunamwabudu Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, kama tuna Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, kama tuna Roho Mtakatifu aliye hai, tunapata wapi uoga? Tunapata wapi? Kwa nini tunakosa ujasiri? Kwa nini tunakosa ushuhuda? Kwa nini tunakosa kuonekana? Kwa nini tunakosa kung'ara? Kama tuna Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Daudi alim